Lakini pia tulitoa rai kwa wanunuzi wanaponunua ufuta kwenye maghala yetu makuu, wanapousafirisha kuutoa hapa kuupeleka kwenye maghala yao, basi hapo njiani kuwe kuna escort, kuwe kuna wasindikizaji ambao wao wanawaamini ili kuwazuia wale madereva kama kutakuwa kuna namna yoyote ile ya kuingiza, kubadilisha, wanaita change quota, kutoa ufuta mzuri kuingiza ufuta wenye vumbi, ili iweze kukomeshwa, kwa sababu ufuta huu unaochukuliwa hapa unaopelekwa kwenye maghala ya wanunuzi huwa unachekechwa na linapatikana vumbi. Sasa inavyoonekana kuna biashara nyingine pia ya vumbi kutoka kwenye maghala ya wale wanunuzi kurudi huku kwetu Pwani, kwa sababu ndilo lango la kuingilia mikoa yetu ya kusini. Kwa hiyo vumbi hata kusini halifiki, naishia tu kwenye wilaya zetu za Kibiti na Mkuranga, ambapo vumbi hilo linarudi tena kwenye ufuta unaokwenda ghala kuu na then tena unarudi kuna huo mzunguko ambao tunawaelekeza pia wanunuzi hizo taratibu za kuchekecha hilo vumbi, wahakikishe hilo vumbi wanaliteketeza na siliingie tena, lisirudi kwenye mzunguko na kutuharibia soko letu la ufuta.
Wao wanatumia mbinu zao huku wanachafua ufuta, wanaweka mchanga ili kutukandamiza sisi, waseme sisi ndio tumeutengeneza huo mchanga. Kinachotakiwa wazo utakalofanyika, nashukuru alivyosema, na sisi tuwe na askari wetu wa vyama. Mzigo kisha toka hapo usafirishwe mpaka mwisho, wale askari asili. Ukifanyika njiani maneuvers huko, taarifa tunazipata na picha zinapigwa na ushahidi tutakuwa tunao. Ninaomba tu mimi kwa msimamo wangu binafsi kama mkulima, sitaki uuzwe.
Ni risiti yangu na mimi nasema ufuta tuuze, ndio ninachosema mimi, risiti yangu hii. Kwa bei nimekubaliana nayo kwa sababu nimeshamuona nyoka. Sasa unyasi lazima nistuke.
Tunakwenda wapi? Tumetoka kwenye 3900 hata mwezi hujafika. Leo tunataka tuuze ufuta shilingi 3100 na kitu. Hii kitu kwa kweli meneja lichukue na timu ya serikali ikae. Kama kuna jambo mnawafanya wanunuzi wasivutiwe na biashara hii, kakaeni. Kama kuna tozo ya kodi ya forodha ya usafirishaji iko kubwa, tunaomba serikali ilegeze masharti kama walivyolegeza kwenye tozo ya mafuta.